Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Klabu ya soka ya Simba inatarajia kukamilisha usajili wake wiki ijayo, ambapo kikosi kamili cha timu hiyo kitawekwa hadharani baada ya zoezi hilo kukamilika. Mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Magori amefunguka kwa kusema kuwa kwa sasa yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu baadhi ya wachezaji kuachwa yatabaki kuwa tetesi. Mashabiki wetu wawe na subira, usajili ukikamilika kila kitu kitawekwa hadharani. Tunaendelea kuwatambulisha wachezaji wetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pengine wiki ijayo kazi hiyo itakuwa ya usajili itakuwa imekamilika. Juni 30 ndiyo tarehe ya mwisho ambapo klabu ya soka ya Simba, Yanga, Azam FC pamoja na KMC zimetakiwa kuwakilisha usajili wao, kwani dirisha la usajili la CAF litakuwa limefungwa Julai mosi 2019. Simba imewaongezea mikataba Aishi Manula, John Bocco, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Meddie Kagere, huku ikiwasajili wachezaji wapya kama Beno Kakolanya, Ibrahim Ajib, Kenneth Juma, Miraji Athman, Sharif Eldin Shiboub na Nas da Silva huyo Brazili. Zoezi hilo la usajili linaendelea pia limeelekezwa kukamilika kwa asilimia kubwa, ambapo nyota wengine wa kigeni na wa ndani waliosaini mikataba watatambulishwa wiki ijayo. Gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa za kutoongezwa mikataba kwa viungo kama James Kotei, Haruna Niyonzima ambao inaelezwa kuwa miongoni mwa nyota ambao wataachwa. Wengi wametoa maoni makubwa, Simba itafanya makosa makubwa kama itawaacha wachezaji hao waliokuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba.